Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Inakuwa kubwa sana.
Mm.
Yeah.
Okay.
Umeona?
Ulienda Mbeya eh?
Nimekuwa Mbeya.
Ilikuwaje pia?
No, nilikuwa Mbeya kwa Chief Godlove. Amefanya vitu kubwa sana pale.
Mm.
Tumeenda tumezunguka, tumeingia paka kule Ipinda. Wanangu wa Ipinda wanakubali sana, wanasema wazee iko fresh. Jamaa kasepa na kijiji, kafanya kitu kama festival. Unajua yani una imagine jamaa sio mwimbaji sio nini, tunajaza kama festival moja, yani ile zinafanyika zile mafestivali. So yote tano tisa ni ya kwamba niliona uzito wake na nguvu yake na nikasema jamaa anafaa kuwa, na ndio maana nakwambia mkiona dogo anaitwa yule bilionea wa Afrika mwenye anataka kuwa bilionea, mwambie aende atafute Chief Godlove akae kwa mgongo wake amfundishe vile watu wanatengeneza mtaji.
Oh. Okay, sawa. Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea Tanzania.
Yeah.
Nadhani pia kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unazungumza ukweli pia, nikasema hebu na mimi nikuulize kwenye hili, una maoni gani kwenye hili? Nimeona pia Diamond sasa hivi ni miongoni mwa wasanii ambao wanaandamwa sana kwa sababu alikutana na P Diddy nchini Marekani.
Yeah. Yeah.
Kwa wewe pia nadhani tukio umekutana nao kwenye mitandao umeliona pia.
Yeah. Yeah.
Unaizungumziaje?
Unajua siku zote mtu mwenye ana hekima na busara atakwambia, kwa Kiingereza tunasema show me your friend I'll tell you the kind of person you are. Yaani mimi siwezi kutembea, rafiki yangu ndo ananionyesha picha gani mimi niko nayo.
Yeah.
So basi kama alikuwa na P Diddy, mnajua tabia za P Diddy na mnajua, basi show me your friend, nionyeshe marafiki zako nitakwambia ni nani. Inabaki hapo ujiumize kichwa mtoto wa kiume ujue. Lakini vile nimekuambia marafiki zako ndo wanaonyesha mtazamo wako. Mimi rafiki yangu ni Ostaz Juma. So kama Ostaz Juma mnamjua, ndo hiyo, ndo mimi huyo. Unapatia point? Nionyeshe marafiki zako nitakwambia ni wakina nani. Unapatia point? Yeye rafiki yake si P Diddy.
Alipelekwa na Swizz Beatz.
Eh?
Alipelekwa na Swizz Beatz pale.
Swizz Beatz ni rafiki ya nani? Ya P Diddy. Rafiki ya rafiki yako ni rafiki yako. Unapatia point? Rafiki ya rafiki yako ni rafiki yako. Na lazima ujue ya kwamba ukitembea na mtu vitu zake ndo zinakubeba. Mimi leo hii natembea na Chief Godlove, inamaanisha mimi ni mambo za Chief Godlove. Na sasa wewe ukituonesha P Diddy ni rafiki yako, sisi tunakujua, alafu sasa sisi hatukuji karibu na yeye. Kwa sababu sisi tumejilinda sana ubikira mpaka tumefika leo hii hapa. Hatutaki tukatwe marinda.
Unataka useme unalithibitisha hili kabisa.
Shehe, basi mbona mnakwanga waandishi wa habari mko na mchongo vibaya sana ndugu yangu. Na kuuliza, nimekuambia mimi sitaki, mimi singependa kuwa rafiki ya P Diddy kwa vitu ambazo amezifanya. Kama kuna picha yangu nimeipiga na P Diddy nina delete kwa sababu sitaki nionekane mimi ni rafiki ya P Diddy. Mimi ni rafiki ya Rick Ross na ninaenda kwa Rick Ross tarehe 12 nyumbani kwake Desemba. Na nyinyi mnaweza kwenda na nini kwenye Instagram yangu muone Rick Ross mwenyewe na account yake legit kanijibu kwenye Instagram baada ya mimi kumfuruga.
Oh. Oh.
Na kanipigia na management sasa hivi na kuongelesha, niko na passport yangu nitawaletea, niko na visa ya Amerika. Tarehe 12 inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu niko kwa Rick Ross. Kama kuna tabia Rick Ross amefanya mjue basi hiyo ndio tabia yangu. Lakini mimi sitaki hata nikuwe na picha ya P Diddy kwa nyumba yangu kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Nina hofu ya Mwenyezi Mungu. Dini hainiruhusu ni associate na P Diddy. Sitaki kuwa rafiki ya P Diddy na mnitoe. Sasa rafiki yote ya P Diddy, kama ukijua yeye ni rafiki ya P Diddy, shughuli za P Diddy ndo anafanya pia yeye. Kuna kitu kingine mwanangu?
Ina maana ikitokea deal, let's say uko TZ na tuna wasanii wakubwa, especially Diamond, yuko na platform mbalimbali, so maybe anataka kukupa endorsement yoyote as a brand ambassador, milango iko wazi kwa sababu Diamond yuko trending kwa sababu alikuwa ni mwana wa P Diddy na walizungumza vitu vya siri ambavyo hakutaka yeye kushare.
Yeah. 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 Yeah.
Ana mazungumzo na wewe, anataka kukupa brand ambassador, utaacha kufanya naye kazi kwa sababu ni mshikaji na P Diddy?
Naogopa Mwenyezi Mungu kushinda binadamu. Kama hiyo ndio itanipa riziki ikae, sitaki. Sitaki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sitaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama na mchongo yote niko chini yake, sitaki. Wapatie pointi? Na nitakwambia bila kuzingua, bila kuweka macho. Jana nimekuwa kwa station yake pale. Baada ya kuona ile mchongo kuangalia, nimetoka bila kufanya interview. Mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka nini nilitoka.
Oh.
Nilipigiwa simu pale na Chief, oya vipi bro? Mbona kwenye mitandao tunaona ina trend? Nikamwambia mbona sijakuwa mtandao siku mbili tatu? Na akaniambia nikatoka bana mwanangu sikuingia interview.
Oh.
She, dini ya Kiislamu ustazi atakwambia kwa sababu yeye ni ustazi.
Uliingia hivi kufanya interview Wasafi?
Atakwambia inakashifu vitu ambazo hazifai. Hata kuna watu hufai kukaa nao bana. Tuweke hofu ya Mwenyezi Mungu, urafiki ikuwe ni ya pili. Marafiki zako ni akina nani? Marafiki zako ni wale wale basi. So mimi nimekwambia, mimi mtu yote ni rafiki ya P Diddy, sikai karibu na yeye. Naomba kwa heshima na taadhima.
Unajua kucheza ngoma za P Diddy za ujana wako?
Hata nikisikia mtoto wangu anacheza, namfukuza, namlaani kwa nyumbani.
Mkeo.
Namfukuza, nampa talaka.
Lakini P Diddy billionaire duniani, the most richest artist.
Ukiwa na hela bila hofu ya Mwenyezi Mungu, ama hela ambayo ni hela ambayo sio halali, sio hela itakusaidia.
Lakini kumbuka unachokiongea hapa kinahifadhiwa kwenye internet. Hata hiyo interview Diamond hajafanya juzi, almost 1 years imepita huko nyuma.
Mm. Yeah, mwaka umepita.
So internet imekumbusha kile kitu. What if anachokifanya P Diddy ni plan tu, amesingiziwa akaja akashinda kesi, ikapatikana
Eh,
Aha.
ushahidi na Diamond
na upande wa mazingira
Aha.
hapo shamkana kwamba hutaki dili lake
yake pia.
Aya, kama kuna kiki kwenye hiyo maneno, nihakikishe ni kiki, nitaomba msamaha kwa Diamond.
kwa Diamond. Hii ongea kwa sauti ili watu tuhifadhi kwenye internet.
Narudia kwenye internet ya kwamba kama ni kiki, nitamwambia mdogo wangu pole, nilikujaji vibaya, lakini kama sio kiki, sitaki uhusiano yoyote na wewe.
Keki gani?
Ndio huyo ustazi anasema.
Ni kama ile kinachoendelea ustazi, kinachoendelea kimfano kwa P Diddy
Ustazi ndio huyo hapo, ndio huyo hapo, muulize, ndio huyo hapo.
Aha.
ikawa tu labda ni trending ambazo watu wameitengeneza ili kumshusha P Diddy. Sio kweli. Jamaa amesema ungekaa katikati, mimi ngoja nisimame ungekaa.
Ingia katikati hapo.
Hiki ambacho kinachoendelea, what if kwamba ni trending ambayo imetengenezwa kumshusha P Diddy. Mwamba amesema kwamba hataki kufanya brand ambassador na Diamond kwa sababu Diamond ni mshikaji na P Diddy na P Diddy amemfollow Diamond. So nikamwambia kama kile ambacho kinachoandaliwa ni trending tu ya kumchafua P Diddy, ikaja kubainika P Diddy hana kosa, wamemchafua, je, atamuomba msamaha Diamond?
Hapana, kitu kilichofanywa na kwa P Diddy sio kama ni kutaka kumchafua, maana P Diddy mwenyewe alirekodi clip akanaomba msamaha. Aliomba msamaha nini kama inatengenezwa skendo ili kushushwa? Na maana yeye mwenyewe alishaomba msamaha, akanajutia yale ambayo aliyafanya mpaka akajiona kama yeye si baba bora. Si mliona alikuwa akizungumza? Sasa vipi mnakataa? Yeye mwenyewe amethibitisha kama ni kweli mambo yale anayafanya. Maclip kibao tunaona shika wanaume anaambia huyu ni mpenzi wangu, baby wangu. Wanaume wenzake. Kwa hiyo bwana, sisi hakuna cha kuomba. Alafu wewe unaona kupenda kuomba msamaha. Hiyo mambo ya kuomba msamaha sitaki nisikie kuanzia leo.
Lakini
Unaomba msamaha kwa kitu ambacho ni cha kweli. Jamaa kaenda kule kapigishwa magoti, basi ndio hivyo. Tujue tu msanii wetu kashapotea, msanii wetu kasha
Watu watauliza your evidence katika hichi ambacho tunachokizungumza Ustaz Juma Misomo kiko wapi?
Evidence ipi wakati wao wenyewe wanasema tuliitwa chumbani tukaangalia movie. Movie atazama tu hapa hapa ni wapi sebuleni? Kule chumbani. Hapa kuna TV, hakuna TV. Unataka kuniambia P Diddy hana TV nyingine ila chumbani peke yake? Kwa nini hakuna kuitia chumbani?
Au sio kama Lukamba aliteleza tu kile ambacho alichokizungumza jana.
Na sio tuliitwa chumbani. Alafu yule mwingine yule nani yule Dynamo alikuwa afanywa masaji na kisichana kirembo kizuri kinamfanyia masaji. Aliposikia zamu yake imefikia kwenda chumbani, akakifukuza kile kisichana. Hadi masaji kasahau. Yeye pia alikuwa anataka. Wewe utafukuza vipi? Hebu endelea na alafu.
Okay, bwana, tumalizie basi, sorry, tunaomba tumalizie. Tumemwona Burna Boy ameamua kuvunja ukimya by the way kwa kile ambacho watu wanakizungumza kwamba ile clip yake imesambaa sana akiwa amekumbatia P Diddy. Wow, my brother nini nini. P Diddy akamwita, oh my son, my son.
Wanabebana.
Akasisitiza kwamba my son, mwanangu, unajua my beautiful son, good son. So amezungumza kwamba yeye mwenyewe anaona tu trending lakini hawezi kufanya vitu kama hivyo. Vipi? Muuni bana.
Sasa wewe uone sura ya Burna Boy, nani atakayetamani? Ile sura ya Burna Boy nani atakayemtamani?
So bana hajapitiwa.
Yule P Diddy anataka vijana kama nyinyi. Sura nzuri, handsome boy. Ah, pale lazima pale utoki salama. Lakini Burna Boy unaona alivyokaa. Burna Boy kilichompa yaani kupendwa ni ule muziki wake na anavyoimba. Lakini tuchukulie angekuwa si mwanamuziki. Angekuwa tu mtu tu wa mtaani, nani angemtamani yule mtu? Nani angemtaka? Angemtaka nani? Hakuna.
Okay.
Hakuna.
Okay. So kwa Burna Boy ni biashara.
Burna Boy ana akili, ndio maana kafaulu. Alienda kibiashara kafaulu. Yule kaenda kadanganywa kaliwa basi.
Okay.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kila mmoja alivuna alichokipanda.
Lakini
Burna Boy alipanda maslahi ya muziki wake.
Dynamo alienda kupanda maslahi ya mapenzi, ndio maana nyimbo zake zote za mapenzi, mapenzi, maskini, mapenzi, achukue demu huyu, achane, achukue demu huyu, achane, amzalishe huyu, amzalishe huyu, bali yani maisha yake yamekuwa ni mapenzi, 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 mapenzi. Mpaka lini?
Alichozungumza jana Alikiba, aliulizwa by the way na mwandishi wa habari mkubwa wa udaku hapa nchini kwetu. Akamwambia yeye alipata nafasi ya kuwa na Raquel. Akauliza vipi P Diddy ulionana naye? Akasema bwana, masuala ya P Diddy na mafuta waulizeni ambao walionana na P Diddy huko.
Eh,
Iteki yako Alikiba kusema vile kama mtu mzima na msanii legend au umesimamia wasanii, lile dongo lilikuwa linalenga nini la Alikiba? Watu wanalifanya kama ni dongo. Kwa nini tumuulize wasanii ambao wameenda kuonana na P Diddy huko?
Nafikiri hata wewe mwenyewe unafahamu kwamba kile walioenda kwa P Diddy ndio hivyo. Na Alikiba alienda kwa Raquel na akaimba naye. Basi tuonyesheni nyimbo aliyoimba nayo Dynamo na P Diddy. Tuonyesheni nyimbo moja tu aliyoenda Dynamo ameimba na P Diddy. Kwa maana unapoenda kwa msanii, unajua labda kuna project fulani mnaifanya. Hakuna project, huna kazi naye, huna mahusiano yoyote. Kipi kimekupeleka kwa yule mbaba wa watu? Yule Dynamo ni kitu gani kilimpeleka kwa yule mbaba wa watu?
Project
project na
Ipi hiyo ulishakuisikia?
ya muziki
connection pia.
Ulishakuisikia hata siku moja?
labda itatoka one year.
Ni miaka mingapi imepita mpaka leo?
Kwanza ni 2 years eh?
Sasa na ile na Koma Saba, mbona Koma Saba imetoka na kwake haijatoka?
Album yake ile album yake.
Hata kionjo tu hatujasikia kionjo. Na unajua wasanii wa Tanzania wakifanya ngoma na msanii mkubwa kama yule, huwa anachanganyikiwa, anatamani hata arudishe kionjo. Juzi tu amefanya kazi na nene Jason Derulo. Kasha posti mpaka wamechati vipi na nini kitu ya P Diddy tusijue. Ah, bwana mimi sitaki kuongelea mambo hayo. Na sitaki.
Wasanii gani unaona sasa hivi wanafanya vizuri sana kwenye
Wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye East Africa right now, especially in Tanzania, tumpe Harmonize maua yake kama angali hai. Unajua ndio ujue msanii ni mkubwa, angalia ubunifu, uandishi, uangalie recording na vile uangalie performance. Uangalie content ambayo iko kwenye muziki. Leo hii ndo ujue Vybz Kartel ni mkubwa, ni ya kwamba Kenya tuko na watu wanajiita Gaza movement, inaitwa Gaza kwenye ghetto za Kenya. Ukikuwa msanii mkubwa unakata ghetto na unakata kwa mabisho. Huwezi kuwa msanii ambao unakata kwa mabisho na ukati ghetto unasema wewe ni mkubwa. Nimekwambia leo chukua Diamond mpeleke kwenye slum ya Mathare, umpeleke kwenye slum ya Kibera, umpeleke kwenye slum zote zile ghetto, alafu umtembeze, alafu chukue Harmonize umtembeze, uone nani anasepa na kijiji.
Harmonize! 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 Harmonize!
Anaitwa Tembo.
Yes.
Unapata point? Mimi kwa masuala yangu mimi nahisi ya kwamba tubadilishe majina. Harmonize apewe Simba, Tembo ipewe nani? Ipewe huyu mwingine. Nafasi ambayo ni kubwa leo hii, Harmonize amechukua nafasi kubwa. Na mimi naweza kukuambia kitu moja. Jina itabaki kwa jina, sisemi sio maarufu, lakini nambari moja Harmonize amechukua nambari moja. Na very soon Vanny Boy wa Chuodo Gola atachukua nambari ya pili. Unapatia pointi? Kwa sababu ameamua kukuwa rafiki ya mtu ambao ni rafiki ya mtu ambaye anafaa. Show me your friend, I'll tell you the kind of person you are. Na ukiangalia kwenye message za Harmonize ambazo anaziimba na uangalie upande mwingine ambao tutaki kutaja jina yake, rafiki ya P Diddy, tofauti yao ni ya kwamba vitu ambazo zinaimbwa ziko na hofu ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Harmonize anapea wanao wa ghetto, anawaambia msikose, never give up, eh? Endeleeni, never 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 give up. Anakupa roho, unaamka unajua huna hela kwa mfuko, lakini unajua usi give up. Usitudanganye kila saa unatuimbia mapenzi bana. Mbona mapenzi kila siku tuko nayo? So tofauti ya Harmonize na rafiki ya P Diddy ni kubwa, ni kama mbingu na ardhi. Na mimi nawaambia kitu moja.
Usiseme rafiki ya P Diddy.
Pia kitu moja, tafadhalini kwa heshima na taadhima, mkuzeni Harmonize, simameni na Harmonize, Vanny Boy kwa Chuo Dogola msimame nao, kwa sababu hiyo ndo sasa generation ambayo inakuja. Ukiona, na nataka nihimize Harmonize leo kwa kamera, Mungu amekupa nyota imeenda juu kiasi kwamba unakubalika East Africa. Na kukumbusha kitu moja, mdogo wangu, wewe ni mtoto wa Kiislamu, umelelewa kwa dini ya Kiislamu. Ujue kitu moja kwamba usikuwe na roho ya husda ya kubania watu media unataka kwa sababu wewe ndio ukuwe mkubwa. Usikose kukuza watu, zidi kuendelea na roho yenye uko nayo, zidi kuwa, usikopi yule ambaye amekutangulia, kwa sababu utafeli. Ataona vile ule mwenye amemtangulia anafeli. Leo hii mwenye amemtangulia amerudi nyuma yake. Kwa sababu gani? Harmonize amekuwa focus, anapiga dua, anapenda Mwenyezi Mungu, anafanya kazi yake, maandishi yake ni message ambayo inasaidia watoto na inasaidia vijana na inasaidia wazee. So number one in East Africa, Namvulia kofia Harmonize na tabaki kukuwa king wa mziki ya East and Central Africa na international artist.
Before jarudi Kenya, unawaambia nini hasa Watanzania na project zako zinazofuata sasa hivi? Share na Watanzania yote schedule yako sasa hivi.
Nikimalizia nataka kumwambia kitu moja, yule jamaa rafiki ambaye alikuwa anajisema yeye ni mkubwa sana na ni rafiki ya P Diddy na anataka kuwa bilionea. Ndio ufanikiwe maishani mwako, chagua marafiki ambao wanafaa. Vunja kiburi, tafuta Chief Goodlive akufundishe vile unatengeneza mtaji usaidie na watu. Hauna hela. Wewe ni bilionea T shillings. Unapata point, utakuwa bilionea wa T shillings kama hautatafuta tafuta watu wenye wanakusaidia kimaisha. Number 2, na mimi nimekuambia, mtu ameniambia jana, nani kati ya nani kati ya Chief Goodlive na Diamond nani anashinda mwingine na hela? Nikamwambia nenda kalale uamuke. Hata tusiongee kuhusu Diamond, bado hata Harmonize amfikiwe Diamond kihela. So yeye bado anabaki kuwa number 3, number 4, number 5. Kiusanii Chief Goodlive sio msanii, yeye kwanza tunamtoa kwa hiyo kitengo. Kijana mtoto mdogo mwenye hela mingi Tanzania, huyo atatumweki kampeni, hawezi compare na huyo jamaa anajiita Dumo Kongo. Alafu Harmonize anabaki kuwa mtu mwenye pia ako na mtaji na kusaidia watu. Wenye wamebaki ni others. Nikimaliza nataka niseme hivi. Mungu amewapa rais ambao ni rais mchapakazi, mpenda watu, mama wa East Africa, Mama Samia Suluhu. Watanzania tusimame na mama, tupende mama, tudumishe amani kwa nchi yetu. Unapatia pointi?
Sasa.
Mbona nasema nchi yetu? Ni kwa sababu very soon mimi nakuja hapa. Mimi ni chawa mama na nitakuwa labda naweza kuishi huko nitafute inaitwaje uraia wa hapa.
Passport. Raia, yeah. Citizen.
Lakini yote tano tisa naweza kuwa raia labda kwa kuoa, naweza kuwa raia labda kwa kuzaa, kwa sababu nchi ya taifa ya Tanzania ni taifa ambalo limebarikiwa. Tupende mama, tusupport mama, mama atabaki kuwa mama na tunampenda sana, na akae akijua mimi ndio balozi wa mama East Africa.
Sasa nashukuru sana wakati wako.
Masha.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.